Mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, na pia mgombea wetu wa urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Ndugu Nasoro Mazrui, waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, waheshimiwa wageni waalikwa, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mwabesa! Mwabesa! Nipatie Zanzibar ni nyumbani, ndio maana nimesema Mwabesa. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia siku hii adhimu ya kukutana na wananchi. Lakini pili, napenda sana kuwashukuruni wakina mama, vijana, wazee na watu wote mliokusanyika leo hapa kusikiliza sera za ACT Wazalendo na kusikia rais wetu mtarajiwa anatuahidi nini. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Awali mengine kabla kusema, napenda sana kuwashukuru wakina mama kwa wingi wenu mmejitokeza, na nataka niwatie moyo niwaambie, sisi wanawake ndio tuna uwezo wa kumuingiza kiongozi tunayemtaka Ikulu. Uwezo huo tunao kwa sababu uongozi uliokuwepo sasa hivi ni uongozi uliotudhalilisha, ni uongozi uliotunyanyasa. Sasa hivi tunataka kubadilisha maamuzi yetu, yanakwenda kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Huyo ndio rais wetu wa Zanzibar tunayemtaka. Hali kadhalika na vijana, rais tunayemhitaji ni Maalim Seif Sharif Hamad. Wazee hali kadhalika nawaambia tena, rais tunayemhitaji ni Maalim Seif Sharif Hamad. Tumeelewana? Tuko pamoja? Sasa leo nimesimama hapa, sina maneno mengi sana ya kusema, lakini nataka nitoe message yangu. Nataka nimpe salamu zangu nyingi sana Balozi Seif Iddi. Nataka niwape salamu Chama cha Mapinduzi. Nataka nitoe salamu kwa jeshi la polisi na vikosi vya SMZ. Naanza na balozi. Balozi, siasa haitaki mchezo wa nguvu. Tuile tukuonyeshe siasa inavyokwenda. Unasimama kwenye majukwaa Unguja, unamtukana Maalim Seif Sharif Hamad. Tunakwambia balozi, wewe umeishiwa. Una siasa za maji taka. Unamwogopa Maalim Seif Sharif Hamad, na ndio maana unasimama kwenye majukwaa unatukana. Tushindane kwa hoja. Kama kweli wewe ni mwanamume unayejiamini kwenye jiji la siasa, tushindane kwa hoja. Wazanzibari wanataka sera. Wazanzibari wanahitaji maisha mazuri. Wazanzibari wanataka Mkononi. Waswahili wanasema ukimpiga huku mgeuzie wa pili. 2005 mlitupiga tukawageuzia 2010 upande huu mkatupiga. 2010 mkatupiga huku, 2015 tukageuza huku mkatupiga. 2020 apigwi